Jambo wote, Bwana asifiwe sana. Leo jana tulizungumza juu ya amri 8 za afya na tukasema kwamba ingekuwaje kama watu wangeshika amri hizi. Kwanza tulisema kwamba Yesu anajali afya zetu. Yesu anajali usalama wetu, na afya ni usalama dhidi ya magonjwa na mauti. Lakini leo tutaendelea kidogo na vyakula viwili ambavyo ni vizuri kuliko vyakula vyote, nayo ni maziwa na asali. Jana nilizungumza juu ya Waisraeli ambao waliahidiwa nchi iliyokuwa imeahidiwa baba zao, yaani Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wakaambiwa hiyo ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Sasa tutajifunza kwa nini maziwa na asali ni chakula bora kuliko vyakula vyote. Na hapa ninazo picha, lakini wanasema ni kesho tu ndio hizi picha zitaonekana. Kwa nini tujifunze juu ya maziwa? Tutatambua kwamba maziwa ni chakula kizuri huenda kuliko vyote alivyoumba Mungu, hasa kwa watoto. Tutajua pia aina za maziwa, yaani maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, maziwa ya kondoo na maziwa pia kutoka mimea, maziwa ya soya lishe. Kwa matumizi ya maziwa kama mbadala wa nyama, ninasisitiza kwa sababu labda watu wataona kwamba mimi napigia debe maziwa, labda nina ng'ombe wa maziwa, lakini sivyo. Kama unatumia maziwa kama mbadala wa nyama, husaidia kupunguza hatari ya kupatwa na magonjwa ya mfumo wa damu, kwa mfano shinikizo la damu na pia kisukari na saratani na ugonjwa wa mifupa. Hapa hadithi ndogo, kwa sababu watu wanapenda hadithi. Goza Nane ni mkulima ambaye analima mazao ya chakula na ya biashara, lakini chakula cha kawaida cha familia yake ni ugali wa mahindi. Yeye anavuna pia mihogo na viazi vitamu ambavyo huuliwa na kuuzwa kupata fedha. Lakini Goza hana ng'ombe wala mbuzi, na maziwa ni ghali kwake kununua. Mande ni jirani yake, jirani wa Goza Nane, naye hufuga ng'ombe na mbuzi. Chakula cha Mande ni ugali, viazi na mhogo kama vile vya Goza Nane, isipokuwa nyumbani kwake watu hupata maziwa kila siku kwa sababu yeye anafuga ng'ombe na mbuzi. Watoto wa Mande wana afya nzuri na hukua vizuri zaidi kuliko wale wa Goza. Hii ni kwa sababu chakula chao huwa na protini na virutubisho vingi zaidi. Hiyo na ninyi kweli, mimi shangaa sana, yani nilikaa miaka 10 kule Ulaya, niliporudi niliona kama Watanzania wote ni wafupi. Pale airport na kila mahali huku Mwenge wapi, watu ni wafupi wote, hata wafupi kuliko sisi Wapare. Yaani Watanzania sio Wapare tu wafupi, Watanzania ni wafupi ukilinganisha na mataifa ya huko ng'ambo. Na hii sababu ni kukosa maziwa. Utafiti wa hivi karibuni ulionyesha kwamba kwa wastani Mtanzania mmoja anakunywa lita 20 tu za maziwa kwa mwaka. Yaani tukisema per capita milk drinking ni lita 20 tu kwa mwaka, sio kwa mwezi. Lakini kule nchi zingine wana wastani wa lita 200 kwa mwaka.
Kwa hiyo utaona kwamba wenzetu wanakunywa maziwa mara 10 zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kuwa wafupi sio shida, sio stajabu. Maziwa yana protini na madini kwa ajili ya kukua na kukarabati mifupa na kukarabati mwili. Maziwa yana mafuta, vitamini na madini mengi. Kwa hiyo ni mbaraka mkubwa kutoka kwa Mungu. Hivi karibuni nisema juu ya sensa hiyo, lakini maziwa ya mama, kwa nini mtoto kunyonya maziwa ya mama tu mpaka akifika miezi 6? Maziwa ya mama yana protini 1%. Na unajua mtoto hata akiwa mchanga anakunywa lita nzima ya maziwa kwa siku. Kwa hiyo kama protini ni 1% au ni 1%, ni kwamba anakunywa gramu 10, anakula gramu 10 za protini kwa siku, ambayo ni kama mara 10 zaidi ya kiwango anachotakiwa kula mtu mzima. Kwa hiyo ndio sababu mtoto anakuwa, kwa sababu ya maziwa yana protini nyingi. Sasa maziwa pia yana virutubisho vingine kama carbohydrate ambayo ni unga pamoja na vitamini na madini mengi. Kwa hiyo ni chakula kizuri sana. Maziwa ya mama humfanya mtoto asikue haraka kimwili, bali akue zaidi kiakili ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe kwa ndama. Maziwa ya ng'ombe yana protini mara 3 zaidi, yaani 3.3 kwa kila gramu 100 ina gramu 3 za protini. Kwa hiyo ndama hukua haraka zaidi kuliko binadamu, na Mungu ndiye amefanya hivyo. Maziwa ya ng'ombe sio mazuri kama maziwa ya mama kwa watoto wa binadamu, kwa sababu yalitengenezwa kwa ajili ya ndama au kwa ajili ya ng'ombe. Kumpa mtoto maziwa ya ng'ombe lazima yachanganywe na maji, vipimo 2 vya maji kwa kipimo kimoja cha maziwa, yaani kupunguza ile protein. Je, mtu mzima anaweza kuishi kwa kunywa maziwa peke yake? Katika chuo chetu cha Mbezi, Dar es Salaam, kulikuwa na mwanafunzi mmoja toka Sudani ya Kusini ambaye alikuwa mrefu kuliko watu wote katika campus. Na mimi siku moja nikamuuliza, je, mama yako alikulisha nini ulipokuwa mdogo ndio ukawa mrefu hivi? Akanijibu, mpaka kufikia umri wa miaka 13 nilikunywa maziwa peke yake, na hii ndiyo mila yetu huko kule Sudani. Kwa hiyo kama ungeweza kunywa lita 5 kila siku, ungekuwa unaweza kuishi vizuri tu kwa maziwa peke yake. Lakini sasa mtoto akiwa miezi 6 maziwa ya mama hayatoshi tena. Kwa hiyo inabidi apewe vyakula vingine, lakini sio maziwa ya ng'ombe. Aendelee kunyonya maziwa ya mama mpaka afike miaka hata 3 hivi. Sasa je, maziwa huweza kuwafaa wagonjwa? Maziwa ya ng'ombe yana umuhimu sana katika ukarabati wa minofu ya mwili, na yana muhimu sana kwa kijacho au kichanga tumboni mwa mama na hata kwa wagonjwa. Ni muhimu mama mjamzito anywe maziwa kwa ajili ya kukua vizuri kwa kijacho chake tumboni. Kwa wagonjwa pia, baada ya operation au wakati mifupa imevunjika, ikiwa mtu amekonda sana au ameungua sana, au baada ya kuugua muda mrefu, kama mtu mgonjwa ameugua TB au ukimwi au waathirika wa saratani, hawa wote watumie maziwa kama dawa, sababu mili yao inahitaji chakula ambacho kitaingia mwilini kwa urahisi, kitameng'enywa na kuingia mwilini kwa muda mfupi, na chakula chenye virutubisho vyote ni maziwa.
Hasa maziwa husaidiaje kukinga na kutibu presha au kiharusi? Maziwa humsaidia sana mtu mwenye ugonjwa, hasa ule ugonjwa wa mifupa ambao unaacha mtu apinde, yaani mifupa ipinde kwa sababu ya kukosa madini ya calcium au ya chokaa. Kutumia maziwa badala ya nyama ni njia ya kujikinga na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, kwani mafuta yaliyoko kwenye maziwa hayagandi, yaani kuganda kwake si kubwa kama kule kuganda kwa mafuta yatokanayo na nyama. Na huku kuganda kwa mafuta ya wanyama katika mishipa yetu ya damu kuna zuia damu isiende vizuri kwa moyo na kwa sehemu mbalimbali za mwili. Lakini maziwa pia yana virutubisho vingi kuliko nyama. Kwa hiyo ni mbadala mzuri sana wa nyama kwa wale wanaoanza matengenezo. Jana niliwaambia kwamba nyama sio nzuri na Mungu aliiruhusu kwa ajili ya kufupisha maisha. Na sasa nitawaambia tu kisa kimoja. Nilikuwa kule Marekani, nilisoma kule, na walikuwa tu wamemaliza utafiti mkubwa ulioitwa Adventist Health Study, yaani utafiti uliolinganisha na ulifadhiliwa na serikali ya Marekani kulinganisha vifo na magonjwa kwa Wasabato ukilinganisha na kwa wasio Wasabato, kwa sababu Wasabato wana mtindo wa maisha tofauti na watu wengine. Na niliwaambia hii tofauti ndiyo Mungu anavyojali watu wake, akawapa amri 8 za afya kupitia kwa Mama White. Na ingekuwaje kama watu wangetunza hizi amri 8 za afya? Wale walivyolinganisha waliona kwamba kuwa msabato tu bila kujali kama unakula nini unapunguza magonjwa kwa 14%, vifo vya magonjwa ya moyo kwa 14%. Lakini ikiwa huyo msabato hali nyama bali anakunywa maziwa na mayai, wanaita lacto over vegetarians, anapunguza magonjwa ya moyo vifo vya magonjwa ya moyo kwa 67%. Lakini ikiwa huyo msabato ni vegan, yaani hali nyama wala maziwa wala mayai, anapunguza vifo vya magonjwa ya moyo kwa 87%. Kwa hiyo ni 13% wanakufa kwa magonjwa mengine. Kwa hiyo bado sio kwamba tumefika. Na hivyo vifo vinavyopunguzwa ni vifo vya watu ambao nasema bado ni vijana, kama watu wa miaka 40 mpaka 70. Hivyo vifo ndio vinapunguzwa zaidi kwa kuacha kutumia mafuta toka wanyama. Lakini uone kwamba katika hivyo unaweza kupunguza hatua kwa hatua. Unaweza kuacha nyama ukaendelea na maziwa na mayai, kwa sababu maziwa na mayai ndivyo nilivyosema kwamba ikiwa mwili wa mgonjwa unahitaji chakula chepesi na cha haraka kurudisha nguvu na kujenga mifupa minofu iliyovunjika, basi anahitaji atakunywa maziwa na mayai kama dawa. Sasa kidogo, kama muda unaniruhusu, nizungumze kidogo juu ya asali. Yohana Mbatizaji alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na alikula nzige na asali ya mwitu. Hii nzige inayosemwa hapa ni mti unaoitwa nzige, sio kwamba ni mapanzi, hapana. Ni mti unaoitwa nzige ambao unafanana kama mkwaju, una matunda kama ya mkwaju, na ndio alikula hiyo na asali ya mwitu. Wayahudi katika uandishi wa Biblia walikuwa na aina mbili za asali: asali ya mwitu ambayo ni asali ya nyuki na asali ya zabibu. Asali ya zabibu inatengenezwaje? Asali ya zabibu ilikuwa asali ambayo juisi ya zabibu Ilichemshwa maji yakaondoka, kwa hiyo ikawa syrup. Kwa hiyo hii kinywaji kilikuwa kinapelekwa hekaluni kama sadaka. Walikuwa wanaweka kwenye kibuyu ambacho kimefunikwa na udongo wa mfinyanzi, kwa hiyo hewa haingii. Ilikuwa inaweza kukaa miaka mingi bila kuharibika. Na nawaasa ninyi pia msiache mananasi na maembe na zabibu kuoza kwa sababu hakuna walaji. Tutengeneze asali. Na hii asali ndio Mungu aliposema nawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Haikuwa asali ya mwitu, bali ilikuwa kwa sababu nchi ya Uyahudi ni kando kando ya bahari kuu ya Mediterranean. Bahari ile ina baraka kwa nchi zinazozunguka kwamba zinakuwa na matunda mengi pamoja na zabibu. Kwa hiyo ziko asali za aina mbili, na asali iliyokuwa imejaa zaidi ilikuwa asali ya zabibu. Asali hutengenezwaje? Nyuki wakienda kwenye maua wanachukua nekta, wanaila, alafu wanaenda kwenye mzinga. Wakifika kwenye mzinga wa nyuki, nyuki wale waliobeba nekta wanaicheua na nyuki mwingine anachukua, halafu wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo asali inatengenezwa kwa matumbo manne ya nyuki, changanywa na dawa za umeng'enywaji na inakuwa asali. Lakini hii ni asali ya vibarua. Kuna asali ingine inaitwa asali ya kifalme ya nyuki au royal jelly, royal honey. Hii asali inatoka kwenye tezi zilizoko kwenye koromeo au makoo ya nyuki wa vibarua ambao ni nyuki wa kike. Kwa hiyo ni kama vile wanatoa maziwa. Ile asali inafanana na maziwa, lakini hii, wakati asali ya nyuki kwa kawaida ina 1% tu ya protini, hii asali ya kifalme ina 12% za protini. Lakini pia hii asali ya kifalme imesheheni zaidi madini na vitamini nyingi. Vitamini zaidi ni vitamini B namba 3, niacin. Hii vitamini B namba 3 ni vitamini ambayo haipo kwenye mahindi na mchele au ubwabwa. Kwa hiyo kuna laana kubwa ya kula mahindi na mchele, ingawa kuna baraka kubwa, maana ni vyakula vizuri, lakini laana ni kwamba unakosa hiyo vitamini ambayo ni inafanya mwili usipate maupele, na pia ubongo usipate kuduaa, depression, na pia watu wasiharishe ovyo ovyo, na watu wasife pia. Ukikosa hiyo unakufa pia. Basi ina pia folic acid ambayo ni vitamini inayosaidia watoto wakiwa tumboni mwa mama ili wasiwe na migongo wazi. Kwa hiyo ni habari njema, sio asali ya nyuki ya hawa ya kifalme tu, hata asali ya kawaida inayo hiyo vitamini. Lakini asali kwa hiyo inasaidia kupunguza msongo wa mawazo, kuharisha na magonjwa ya ngozi na akili. Kwa hiyo jameni, hii ninawapa siri, lakini pia kwamba hatutapata kombe la dunia katika Tanzania, Malawi wala Zimbabwe, South Africa, kwa sababu hawa ni watu wanaoathirika kwa kula mahindi kama chakula kikubwa. Lakini sasa unaweza kuondoa laana hiyo kwa kuchanganya mahindi na mtama, kuchanganya mahindi na viazi ambavyo vina hiyo vitamini. Lakini pia anasema kwamba hiyo vitamini ya wajawazito, watu wanapewa vitamini hiyo wakienda kliniki ya wajawazito, lakini haitoshi kwa sababu inatakiwa msichana aanze kula hiyo vitamini hata akiwa mdogo, hajafika umri wa kuzaa bado. Na hiyo inapatikana pia kwenye mboga za majani na pia kwenye soya lishe. Kwa hiyo kuna mibaraka mikubwa, lakini nataka kuambia huo mbaraka wa asali ya kifalme ya nyuki ambayo malikia, yani watoto wa nyuki au viluwiluwi, wanalishwa asali ya kifalme kwa siku 3 tu. Baada ya siku 3 wanaachishwa.
Lakini huyu anayekuwa mfalme analishwa maisha yake yote hiyo asali ya kifalme. Na huyu mama au mfalme wa nyuki anataga mayai mengi kila siku bila kuchoka, bila kuishiwa, na pia ni mkubwa kuliko nyuki wengine na ni kiongozi. Kwa hiyo jamani, tupate kidogo hiyo asali ya kifalme tuweze kuwa viongozi bora. Sasa niwaambie tena kwamba asali inaweza kutibu kufunga choo kwa kula vijiko vya chakula vitatu kwa siku, yaani kimoja mara tatu kwa siku. Inasaidia watu waliokonda sana kimwili na waliopungukiwa kiakili. Hupewa mgonjwa ili apate nguvu kwa haraka katika musuli, mishipa na moyo na ubongo. Mgonjwa asiyepata usingizi, asali huleta kutulia kwa musuli iliyokakamaa na mishipa ya fahamu iliyosisimka. Lakini kuna magonjwa mengine. Kutibu kuharisha kulikoletwa na bakteria, tumia vijiko vya chakula vitatu kwa siku. Kutibu kikohozi, asali hulainisha makohozi kwa kiasi cha vijiko 2 kwa siku. Kutibu pumu, tumia vijiko 2 kwa siku. Kuondoa maumivu au kuwashwa kwa koo, mafindofindo na uvimbe wa koromeo, changanya asali na maji ya chungwa au ya limao na chezesha kwenye koo bila kumeza. Kutibu vidonda, ipake asali kwenye vidonda. Kutibu maumivu na uvimbe wa viungo, changanya sehemu moja ya asali na sehemu mbili za maji pamoja na kijiko cha chai cha mdalasini na sugua penye viungo. Pia kunywa mchanganyiko huo. Lakini kutibu presha ya kupanda, tunatumia asali ya nyuki wadogo. Unachanganya vijiko 2 pamoja na mdalasini, tangawizi kwenye kikombe cha chai na unaweza kula kijiko mara 3 kwa siku. Kukinga magonjwa yote, asali kila siku inapendekezwa. Tumejifunza juu ya umuhimu wa maziwa na asali. Mungu anajali afya za watu wake. Ndio sababu aliwapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini Tanzania imejaa maziwa na asali. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi nina kila sababu za kusema asante mbele za Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake.
Imempendeza tena Mwenyezi Mungu tuweze kuwa hai katika uso wa dunia, hasa katika siku ya leo. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumwambia Mungu asante sana. Marafiki zangu, habari ya wakati huu? Amjambo? Kama mko na furaha tupungiane mikono. Ni mtoto yupi ana furaha sana kuliko wengine? Yaani furaha ni nyingi mno, hata kama zingekuwa zimewekwa mfukoni zingekuwa zimejaa mpaka anatembea anataka kuanguka kwa sababu furaha ni nyingi. Oh yes, ninaona mikono ya watoto wengi sana. Ninamwomba yule mwenye furaha nyingi kabisa aje hapa. Yes. Wow, yuko na furaha huyu. Hata anavyotembea tu ukimwona na furaha nyingi. Oh jamani, habari?
Nzuri.
Ujambo?
Jambo, shikamo.
Marhaba. Okay, yuko na furaha nyingi sana tu ukimwona yuna furaha tele. Unaweza ukawasalimia?
Shikamo. Shikamooni na ambao wako chini zaidi ya mimi mambo.
Wow, yuko na furaha nyingi. Tena ametoa salamu, ile salamu yenyewe mambo. Jamani, mbona watoto hamuitikii? Wow, unaweza ukaomba?
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, e Mungu, naomba uwe nasi tunapoanza mhubiri anapoanza kutuhubiria watoto. E Mungu, naomba uwe nasi katika jina la Yesu Kristo na mwana mkombozi wetu, amina.
Amen. Jamani, tumpungie rafiki. Rafiki, Mungu akubariki sana. Nimefurahi uko na furaha tele. Wow, ninapenda kuona tabasamu lako. Ubarikiwe. Okay. Jamani, kuna wale marafiki zangu ambao pamoja na mchungaji walisema sisi tunamwimbia Mungu kawimbo kadogo. Ninaomba mchungaji upite hapa mbele. Na wale marafiki zangu pia njooni hapa mbele. Oh. Okay. Tutakwenda kuimba pamoja na marafiki Anipenda ni Kweli. Tusogee hapa. Tusogee hapa, tusogee hapa. Anipenda ni kweli, Mungu anena ili sisi wake watoto kutulinda si nzito. Yesu Mwokozi ananipenda kweli upendo Mungu amesema. Tunaweza kurudia tena tena, eh? Wow.
Mbarikiwe sana marafiki zangu. Pastor, Mungu akubariki sana, barikiwe sana, ubarikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Ni kweli kutulinda sisi Mungu si jambo zito. Anatupenda sana. Ukiangalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 na ule mstari wa 5 inasema, neno lako ni taa, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni neno ambalo limetamkwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Neno hilo pia laweza likawa limeandikwa. Neno hilo linakuwa taa, yaani linaonyesha na kuelekeza. Aliishi kuonyesha na kuelekeza tu, bali neno hilo linaonyesha na kuelekeza jinsi mtoto ambavyo anaweza kustahimili katika kukua kwake, katika mambo anayoyaona, mambo anayoyasikia, mambo anayoyagusa, mambo anayoyaonja, mambo anayoyanusa. Mtoto anabaki katika mahusiano na Mungu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. Mwanga ni uelewa wa haraka. Uelewa wa haraka katika milango ya fahamu. Uelewa wa haraka katika milango ya fahamu. Lakini anaposema mwanga wa njia ni safari ya maisha. Njia ni safari ya maisha. Mtoto anapozaliwa huwa anaanza kutembea, si ndio? Anaanza kutembea, eh? Haanzi kutembea. Anabebwa na huwa anakuwa anabebwa. Anapobebwa baadaye anaendelea kula na kunywa kupitia mama yake anaponyonya. Alafu mtoto huyu anaanza kukalishwa akiwa amepata sapoti ya vitu vingine. Wameweka huku vitu, wameweka huku vitu, katoto kanakaa kanacheza ta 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 te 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 te. Anaendelea, anaanza kutambaa, anatambaa. Nani anayejua kutambaa? Akimbie mara moja hapa, atambae tuone. Oh, oh, anatambaa. Mtoto anatambaa, huwa anatambaaje? Anatambaaje? Mtambaa? Mtoto anatambaa, anaanza kujifunza kutambaa. Wow. Alafu akimaliza huwa mtoto anaanza kusimama dede. Wanamwambia asimama dede, asimama dede, Alafu baadaye anaanguka. Alafu mzazi wanampigia makofi. Baada ya kusimama dede, mtoto anaanza kuinua mguu mmoja mmoja, anaanza kutembea. Njoo, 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 njoo. Njooni muone anatembea, njooni. Furaha inakuwepo nyumbani. Njoo, njoo, kanaenda. Msimwangalie sana ataanguka. Njoo, pigeni makofi. Njoo, pigeni makofi. Njoo, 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 kanaenda, kanaenda. Alafu mtoto furaha inakuwepo nyumbani, alafu mzazi anafika na mbeba. Yeah. Mama anafurahi. Baadaye mtoto huyu anaanza kutembea vizuri, alafu na kufanya mazoezi ya kukimbia. Akikimbia kidogo anafanya nini? Anaanguka. Unaweza kukimbia kidogo afu kaanguka? Tutaanguka pamoja. Hem, tukimbie. Tuanguke. Jamani ameanguka, wanamfuata, msimwangalie atalia. Wanajifanya wako bize wazazi.
Na mtoto akiona aangaliwi anainuka, lakini tena ukimwangalia pole, hatumwangalii. Baadaye mtoto huyu anaanza kwenda, zamani alikuwa anasema shule ya vidudu, chekechea, shule ya awali, anaanza shule ya msingi, sekondari. Sio mtoto tena, anakuwa kijana mkubwa. Katika mchakato mzima wa kukua katika nyanja tofauti za makuzi, kutokea huko mpaka huku, Mungu anataka neno lake lidumu ndani ya mtoto. Kulikuwa na familia moja, asante, iliyokuwa inapendana sana. Familia hii ilikuwa ni ya baba mmoja na mama mmoja. Wao walikuwa wanatembea pamoja. Walikuwa wakitembea pamoja huku wameshikana mikono. Mama alikuwa anampenda sana baba, na baba pia alikuwa anampenda sana mama. Na wakati mwingine walikuwa wakiongozana na mtoto wao, wameshikana mikono na mtoto wao, wanatembea, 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 wanatembea. Hawakufanya jambo lolote pasipo kuomba. Kila kitu walichokuwa wanakifanya walianza na maombi. Wakati mwingine walikuwa wanamwambia mtoto wao, kabla ya kwenda shule utafagia. Ukifagia na kufanya usafi, ukimaliza tayari nimeandaa kifungua kinywa. Utapata kifungua kinywa, alafu utaondoka utaelekea shuleni. Walikuwa wanapendana hasa. Na mtoto huyo wazazi wake walipokuwa wakimwambia alikuwa anatii sana. Wangapi wanapenda kuona huyo mzazi na huyo mtoto? Basi ilikuwa hivi. Kulikuwa na wazazi ambao walikuwa wanapendana sana. Wazazi hao waliishi katika nyumba moja sehemu fulani. Na katika sehemu hiyo walikuwa wanapenda kutembea pamoja na kijana wao. Na siku zote walikuwa ni watu wenye furaha. Wakati mwingine walikuwa wakimtuma kijana kufanya kazi, kuchukua kitu. Na wanapomwagiza kwenda kuchukua, kijana alikuwa anakimbia. Alikuwa akienda mbio kuchukua. Alikuwa anaenda mbio anachukua. Wakati huo walikuwa wanaendelea kuongea baba na mama, lakini wakiwa wenye furaha tele. Na kijana wakati mwingine alikuwa akishuhudia akimwona mama akicheka, na anamuuliza, mama yangu unachekea nini? Anasema, baba yako ananipenda sana, na mimi ninafurahia kwa sababu kupendwa ni kitu kizuri. Na kijana naye alijifunza upendo kutoka kwa wazazi. Lakini wakati mwingine walipokuwa wazazi wanaondoka, walikuwa wanampa maneno na kumwachia shughuli za kufanya. Na wanapomwachia shughuli za kufanya na wazazi wanaondoka kuelekea kazini, kijana huyu naye alikuwa akiondoka kwenda kufanya shughuli zake. Wazazi walipenda kushikana mikono wakienda kazini. Wanaposhikana mikono wakienda kazini, kijana alikuwa akienda naye kufanya kazi ambazo alikuwa akiagizwa. Yalikuwa ni maneno, lakini kwa sababu ya upendo, maneno hayo yalikuwa yamekaa ndani ya moyo wa kijana. Na wazazi walikuwa wakitembea. Hakika kuna misemo mingi ambayo inasemwa, watu wanapendana kama kumbikumbi. Hawa wazazi walipendana hasa. Na wakati mwingine wengine wanasema kwamba upendana zaidi hata ya watoto mapacha. Waliambatana wawili, Kanisani wawili, kazini wawili, kila sehemu walikuwa pamoja. Wakati mwingine walipokuwa wakirudi na kijana naye amemaliza shughuli, wakirudi nyumbani, kijana alikuwa akiwakimbilia, akienda akiwakumbatia, na mama alikuwa akimpa maneno ya furaha. Wakati mwingine baba alikuwa akimshika na kumwekea mkono kichwani, anaweka mkono wake kichwani, anatamka maneno ya baraka kwa kijana wake. Wakati mwingine walikuwa hawamwachii maneno, walikuwa wakiandika karatasi na wakiiacha mezani, alafu wakiondoka. Kijana alikuwa akifanya, japokuwa hayakuwa maneno hasa kutoka kwa wazazi, yalikuwa ni maneno katika maandishi. Yeye aliamini kwa kuwa ameandika baba, hayo maneno ni baba yangu. Hayana tofauti na yale maneno anayotamka, hata akiweka kwenye maandishi ni maneno ya baba, kwa sababu aliwapenda, aliwatii. Sikilizeni niwaambie, tunaye Baba wa mbinguni. Wakati mwingine hatumuoni uso kwa uso, lakini ameandika. Kwa wale wanaompenda watamtii, kama Yesu alivyosema katika kitabu cha Yohana 14:15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mtoto huyu alikuwa ni mfano wa kuigwa. Neno la mzazi halikuishia neno, maandishi ya wazazi hayakuishia maandishi. Yeye aliamini kila neno linalotoka kwa baba, iwe ni maandishi, ni baba yangu na nitamtii, kwa sababu alimpenda. Ndio, Mungu anapenda akae ndani ya watoto kama alivyokaa ndani ya mtoto Samueli. Maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:1, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. 3:19 anasema Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lolote lianguke chini. Samueli wa kwanza 2:26 inasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Ni kweli wakati umefika wa kumwamini Mungu, sio kwa sababu tunamuona, lakini kwa sababu ametuandikia neno lake. Wangapi wanasema kwa kuwa ninampenda Baba, neno lake nitaamini ni yeye akiongea na mimi kupitia maandishi? Wanyoshe mkono. Basi pale ulipo na kuomba usimame. Tuombe. Baba mwema, tusaidie nasi tufanye kama mtoto huyu, tukupende na tukutii katika maneno uliyoyaandika, tuweze kuyaishi. Tusaidie kama ambavyo umemsaidia Samueli akazidi kukua akikupendeza wewe na wanadamu. Naomba watoto hawa wazidi kukua wakikupendeza wewe na wanadamu. Naomba wengi pia wajifunze upendo kupitia kwa wazazi. Naomba utusaidie wazazi tuwe na upendo unaotoka kwako, ili watoto wetu wajifunze kwako. Kwa jina la Yesu, amen.
Tunazidi kubarikiwa, tunazidi kujifunza, tunazidi kupata elimu. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ambaye unatutazama, wewe ambaye unatusikiliza, imekuwa ni baraka kwako.
Na ni kitu kizuri ambapo tunajifunza kama watoto na kufahamu mahitaji yao ya msingi sana katika hali zao za utoto.
Naam, mtazamaji na msikilizaji, tunakushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutuandikia ujumbe wako, lakini vile vile wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Asante sana kuendelea kuchagua Sauti ya Matumaini kwa watu wote, AWR Tanzania pamoja na Rock FM. Tunakushukuru sana.
Na tumepokea ujumbe wako, tunafurahi sana rafiki. Huyu anasema Mungu awabariki sana kwa mikutano makini na wapata kutokea Mbagala Kuu, Dar es Salaam.
Na huyu anasema anaitwa Elisha Shimba, anasema tunabarikiwa sana tukiwa kwenye kituo chetu cha Duse.
Barikiwa sana, na huu ni wakati mzuri ambapo tutakwenda kubarikiwa kwa uzuri na somo kutoka kwa mchungaji David Mbaga katika wakati huu, lakini kabla ya hapo kuna kitu kizuri kitafuatia.
Naam, tunawakaribisha praise team ambao wanapanda jukwani kwa sasa kutubariki. Wakati huo wewe ambaye unatufuatilia kutokea hapa, wewe ambaye unatufuatilia kutokea nyumbani, ungana nasi tunapokwenda kuimba wimbo mkuu wa mkutano, tunapomkaribisha Mchungaji David Mbaga.
Tafadhali tusimame kokote pale uliko, ukiwa hapa kanisani na kwingineko, tusimame tuweze kubarikiwa na wimbo mzuri na adhimu kutoka hapa katika kwaya yetu ya Makongo Juu. Barikiwa.
Barikiweni sana.
Familia kubwa ya Mungu ndiyo kanisa lake Mungu, lenye taasisi ndogo ndogo, nazo huitwa familia, zikijengwa katika neno lake Mungu na pendo lake Kristo. Amani, furaha, upendo hudumu siku zote katika Kristo. Nitakwenda na familia yangu, nitakwenda, kamwe sitawaacha. Nitakwenda na familia yangu hadi tufike mbinguni. Ni tamanio lake Mungu, familia ziwe baraka kwa kanisa na kwa jamii, kwa malezi hata mwenendo. Hebu nyumba ziwe kituo cha baraka kwa watu wote, pia maisha kamili yajengwe katika familia zetu wa Kristo. Nitakwenda na familia yangu, nitakwenda, kamwe sitawaacha. Nitakwenda na familia yangu hadi tufike mbinguni. Nitakwenda na familia yangu, nitakwenda, kamwe sitawaacha. Nitakwenda na familia yangu hadi tufike mbinguni, tufike mbinguni.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo tena, siku yetu ya pili ya mahubiri yetu haya. Nipende kutambua uwepo wa watu ambao wanasema leo ndiyo siku yangu ya kwanza kufika hapa kwenye kanisa letu hili. Nyosha mkono wako mahali ulipo, nasema leo ndiyo siku ya kwanza kufika. Nione mikono kama tuna watu ambao ni siku ya kwanza. Oh, asante sana, asante sana. Mungu awabariki sana, mbarikiwe na Bwana. Nipende pia kutambua uwepo wa marafiki zetu kutokea madhehebu mengine ambao wamesikia kwamba tuna semina hizi hapa wakaamua kuja kuwa pamoja nasi. Hebu nione mikono yao endapo wako hapa kutokea madhehebu mengine, Lutheran, Pentecost, Roman Catholic, Assemblies of God, Anglican na jamii zake, hata Islam walioko hapa. Nyosha mkono mahali ulipo nao pia niweze kuwaona. Asante sana. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nina zawadi kwa ajili yenu wote mliofika, wa marafiki zetu, kuna zawadi kwa ajili yenu. Mnaweza mkasimama pale tu mlipo, hapo hapo ulipo tu, ili ufikishiwe zawadi yako hapo hapo ulipo. Mchungaji Mngwabi yuko hapo na timu nyingine, kama kuna mzee wa kusaidia ili tuende kwa haraka kidogo. Pastor, unaweza ukasogea pale mbele. Nikipata mzee wa kanisa mmoja ambaye anaweza akasaidia ushemasi ili tuende kwa haraka kidogo, itakuwa vizuri zaidi. Tuwapelekee marafiki zetu pale ambao wamekuja kuwa nasi katika siku hii ya leo. Asante sana, asante sana. Nimemwona mchungaji yuko pale anakuja kwa ajili ya kusaidia ili tuweze kutoa zawadi hizi kwa haraka. Je, kuna mtu labda yuko huko nje ambaye ni rafiki yetu hatujamuona mahala fulani, ili na yeye tuweze kumpatia zawadi hizi ambazo tunatoa zawadi hizi? Ikiwa yuko mahala fulani hapo nje, tafadhalini walioko huko mtuambie ili aweze kufikishiwa zawadi ya kitabu. Tunakupatia zawadi ya kitabu hicho ambacho kinaitwa Pambano Kuu. Ni kitabu ambacho kina baraka sana kwako, kisome, usome vizuri na ukielewe, na Mungu akubariki sana. Bwana awabariki sana. Ninashukuru sana vipindi vilivyopita, kipindi kile cha afya, Profesa Mtango ameelezea vizuri kile ambacho Mungu amemtuma kukisema hapa. Niseme tu ili kwamba tuzingatie sana masomo haya kwa sababu ni sehemu ya masomo ambayo yatatusaidia hasa nyakati hizi za mwisho. Profesa Mtango ni kati ya maprofesa ambao ninawakubali sana katika fani hiyo, kwa sababu hakuambii kitu cha barabarani, ni mtafiti pia. Bariki sana pia kuwa na Mchungaji Lugoe ambaye Bwana amempa neema ya kuwa na uwezo mzuri sana wa kuwafikia watoto. Kuwafikia watoto ni karama, na sio kila mtu anayo karama hiyo, lakini mchungaji anayo karama ya kuwafikia watoto kwa namna ya pekee sana. Mungu aendelee kumbariki sana. Tunaangalia tumaini jipya kwa familia. Tumaini jipya kwa familia. Yako mambo ambayo ni muhimu sana katika familia zetu. Siku ya jana, kwa wale ambao walikuwepo, tuliongelea habari ya shambulio la familia. Tukaona jinsi ambavyo dunia ipo katika kipindi kigumu na kizito, hasa kwa kundi la watoto ambao wanakuwa. Changamoto hizi, je, zina ufumbuzi wake? Tumeona ya kwamba ni kweli zina ufumbuzi wake. Kama familia zikirudishwa katika Biblia, kama familia zikirudishwa katika neno la Mungu, tukarudi katika kile kitabu ambacho ndiyo mwongozo wetu hasa, tukakisoma kwa lengo la kuelewa, amani na furaha itarejea kwa familia. Haleluya! Hivyo ndivyo ilivyo. Tukaona ambavyo shetani anajaribu kurahisisha mambo. Utaratibu ambao Mungu ameutoa, adui anataka tuone kama ni kitu cha kawaida tu. Tunaona shambulio katika ndoa, tukaona shambulio katika masuala ya maadili kwa ujumla wake, heshima kwa watu wazima. Tukaona jinsi ambavyo dunia imegeuka, lakini bado mkazo uko pale pale. Suluhisho letu lipo katika neno la Mungu. Biblia inasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Ndiyo kweli. Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema tunapendana. Ni sentensi, lakini waweza ukaweka swali, unaweza ukaweka mshangao, vyovyote vile, lakini tunapendana. Katika swala ambalo ni mtambuka, katika swala ambalo linatakiwa kujadiliwa kwa kina na sio juu juu, ni kitu ambacho kinaitwa upendo.
Upendo ni kitu ambacho kimeimbwa. Sasa hivi hata kwenye mziki huko duniani, ili mziki wako uweze kutrendi uwe wa mapenzi. Ukatoa mziki wako unaimba habari ya kulima shamba, hupati watazamaji. Yaani huwezi kukuta watu wanaenda disco alafu mziki wenyewe unasema mwanangu jembe litakupa pesa. Lakini mziki wako ukiwa na maneno kwamba sipati usingizi, silali, huo ndio watu wanaotaka. Kwa hiyo kumekuwa na style fulani ya hata vijana wanapoingia kwenye ndoa, wanaingia kwenye ndoa na dhana ya kile ambacho wanakiona kwenye television. Wanashindwa kujua kuna TV lakini pia kuna halisi. Twende kidogo zaidi. Kuna mapenzi ya TV kwenye maigizo, alafu kuna mahusiano mazuri ya ndoa halisi kwenye maisha. Usije ukachukua vya TV ukavileta ndani. Wenzio kwenye TV wale wanaoigiza hata kubusu wanafundishwa. Na kuna mtu ambaye kazi yake ni kuongoza ile movie, anaitwa director. Ndiye ambaye anaongoza kila kitu. Kwa hiyo mpaka namna ya kushika, anavyosogeza mkono wake, anaelekezwa na director. Na akikosea anaambiwa stop, kuna take two. Kwenye ndoa hakuna take two, ni take one. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Yaani huwezi ukasema nilikuwa tu najaribu, kwa hiyo kile cheti chenu cha ndoa chukueni, maana nilikuwa najaribu nimeona hatuelewani. Ndiyo sababu akaweka utaratibu. Hatuwezi kuwafungia ndoa mpaka tuwaapishe. Maana mnaweza mkatuchanganya, mkageukana. Kwa hiyo tunawaambia bwana, umeridhika kabisa? Nimeridhika. Mbele ya watu wote ndio, simameni hapa. Na mchungaji anashika ule muongozo wake kabisa. Anasema, tamka maneno haya. Na katika sentensi ambazo mnatamka siku ile ni hii: na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwa kweli ya kwamba sioni kizuizi chochote ili nisifunganishwe na ndoa. Yaani ikafikia ile stage, kwa mfano mimi nakufungishia ndoa yako dakika 5 mpaka hata nimehubiri nimeshamaliza kabisa, nikashuka tu pale tap, karibia kwenye kufungisha, ukaniambia pastor njoo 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 njoo, nitakwambia sema. Ukaniambia nimewaza, nimeona huyu mtu hanifai. Nashika mic naambia jamani, kuna dharura, tutaonana kesho, ili ukatueleze vizuri ni jambo gani ambalo limetokea hapa. Sasa wenzetu Wagiriki kwa sababu ni matajiri wa misamiati. Wagiriki ni matajiri sana katika misamiati. Wana misamiati mingi sana ambayo mpaka leo tumeiga. Nikupe tu misamiati michache. Mfano, leo tunasoma inaitwa biology. Hilo neno biology ambayo ni elimu ya vitu vilivyo hai, viumbe hai. Hilo neno biology katika Kigiriki ni neno la kawaida kabisa kwao, ni uhai, ni bios. Kwa wao wameshazoea hivyo tayari. Unapokuja kwenye upendo, Mgiriki anapoandika shairi lake la mapenzi, msamiati anaotumia utakuambia hapa anamuongelea kaka yake, anamuongelea mme wake, anaongelea mke wake, au anaongelea rafiki yake kwa misamiati. Waswahili sisi upendo ni upendo. Twende taratibu hapa, tutaangalia kwa kina haya maneno siku hii ya leo. Yesu akamwambia Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Kuliko hawa wengine wote? Akasema ndiyo, wajua kwamba nakupenda. Akarudia, je, wanipenda kuliko hawa? Akasema kabisa, wewe wajua nakupenda. Akasema, je, Petro wanipenda? Akasema, wajua kwamba nakupenda. Akalia. Sasa tukifikia hapo, si ambao tunahubiri tunawaambia watu Petro alilia kwa sababu aliulizwa mara tatu. Lakini kiukweli unapoenda katika lugha ya Myunani, maneno yaliyotumika, mgogoro sio mara tatu, mgogoro ni misamiati iliyotumika. Msamiati wa kwanza alimwambia, we Petro, Petro, unanipenda kama ndugu, unanipenda agape? Ndio ya kwanza hiyo. Yaani unanipenda hata kama patokee chochote, upendo utabaki pale pale. Yaani ikatokea nimevunjika miguu, ikatokea siwezi kufanya miujiza, ikatokea siwezi kupa chochote kile, bado utanipenda. Yaani upendo wako unawazidi hawa hapa. Ndio maana Kiswahili kasema wanipenda kuliko hawa, maana yake unaniagape. Petro akamjibu akamwambia, nakufileo, yaani mimi nakupenda kama ndugu. Akarudia tena mara ya pili. Mwisho Yesu akamwambia, je, sasa nimekubali. Petro unanifileo? Ikabidi alie kwamba Yesu amebadilisha msamiati. Na kweli alikuwa hamuagape, alikuwa anamfileo. Maana hata ile saa ya kukamatwa kwake, Kefa ndiye aliyesimama huku akajitahidi kusogea karibu. Walipotazamana pale, je, na wewe ni mmoja wapo hawa? Sema Simjui. Akaondoka kwenye kile kiringe akaenda kiringe cha pili, akaona hawa shida hawa, ngoja niende kwenye kiringe kingine kiko pale wanaota moto. Ile tu amekaa tu, jamani habari zenu, mtu akadaka, hata usemi wake wafanana naye. Unapoingia kwenye ndoa lazima uelewe mambo yafuatayo ya msingi sana. Wanandoa wengine hupendana na kuoana, kisha kugundua kwamba kwa kweli haukuwa upendo, ilikuwa ni kitu gani? Ilikuwa ni nini? Yaani unajiuliza kwamba ghafla tu bwana vipi, anakuambia mimi naona bwana ndoa ife. Kuna nini? Kuna kitu hapo ambacho kimetokea tofauti na kile. Sasa ilikuwa ni nini mwanzoni mkituambia mnapendana? Hivi ilikuwa ni nini? Na mimi niwaulizeni mlioko hapa. Mnadhani wanapoingia kwenye ndoa alafu akasema ninaona kama vile simpendi hivi, kilichowasukuma kilikuwa ni nini jamani? Madeni. Ilikuwa ni kitu gani hiki jamani? Ilikuwa ni msisimko au upendo bandia? Sijui niliongea hapa siku ya jana, kuna takwimu sio rasmi, bado naendelea kuifuatilia ili niweze kujua urasmi wake. Tunapoongelea habari ya takwimu au utafiti wowote, kuna vigezo vya kuhalalisha, viko vingi sana. Lazima uangalie waliohojiwa ni akina nani, walikuwa kwenye mazingira gani. Kuna vitu vingi ili uweze kujua utafiti huu mwisho wake kweli una ukweli au una bias. Sasa mimi siwezi kujua, niliuona lakini bado naendelea kuuchunguza. Wanasema hivi, 60% ya wanandoa wana msongo wa ndoa zao. Ni 40% tu ambao wanafurahia. Sasa 60% walipoulizwa ni kwa nini mna msongo, walikuja kugundua wameoana wasioendana. Leo nimeona klipu moja, huenda kesho nikaiposti kwa ajili ya kufundishia kwenye peji yangu. Dada yuko na mume wake, anatolewa spidi nje, fukuza fukuza fukuza, kufika nje simu ikaita, wakarudi ndani. Kurudi ndani haraka sana, akawasha feni, akachukua kochi, akapanda pale juu, anaongea na mtu, kumbe ni mtu anataka amdanganye. Akamwambia niko hapa, sijui kuna upepo sana, niko kwenye daladala hapa. Mume sasa, ili uone walioana wanaofanana, mume haraka sana akaelewa, mke wangu hapa anamfunga kamba mtu hapa. Akaanza Buguruni, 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 Buguruni. Sasa, niko stand. Alivyomaliza kuongea, ugomvi wao uko pale pale unaendelea. Akamfukuza, toka nje, toka nje. Mume naye akapigiwa simu. Kumbe mume ni fundi wa simu. Naye akamwambia bosi, niko hapa ndio na wateja wengi. Mama naye akaelewa haraka sana kwamba mume wangu leo anafunga kamba mtu hapa. Na yeye mama akawahi, kio changu umenipasulia, utengeneze vizuri, siwezi kuchukua kama hujatengeneza vizuri. Bosi, wateja wako wengi sana hapa, nitakupigia baadaye. Imeisha hiyo. Ndipo andiko linatimia, akamfanyia msaidizi wa kufanana. Sijasema Mungu aliwatuma wadanganye. Sasa hii 60% anasema mbona niliye naye ni kama vile sio. Sasa sikiliza vizuri. Ukweli ni kwamba shetani amevumbua upendo bandia na anautumia huu sana, kama vile leo tunavyonunua simu bandia, kama vile tunavyonunua spare za magari bandia, kama vile tunavyonunua nguo bandia. Shetani naye amevumbua upendo bandia. Kiwango cha talaka kinaongezeka kila kukicha. Ukichunguza vizuri, sababu kubwa ni nini? Kuna watu waliingia kwa mhemko bila kuelewa uhalisia wa mambo. Kuna watu walipotumiwa message kwenye simu yake kwamba ni kila na kuona kwenye kijiko, anaamini. Hasa anapoingia kwenye ndoa anaanza kukumbana na kitu halisi. Kitabu cha Yohana sura ya pili, Yohana wa kwanza sura ya pili fungu la 16 anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Kwa hivyo tunawezaje kutofautisha kati ya bandia na halisi ikiwa ni hivi? Moja, lazima ujue tamaa yoyote, upendo wote wenye tamaa sio upendo, ni matamanio au shauku, na huo hautokani na Mungu.
Lakini upendo wowote ambao unaelewa na kuzingatia mambo muhimu, huo unatokana na Mungu. Hata hivyo, kuna tofauti kati ya tamaa na upendo. Kuna tofauti kati ya mihemko na upendo. Ukivielewa hivi, hutakuwa na papara. Kuna mtu anaolewa, ukimuuliza kwa nini umeamua kuolewa, anakuambia mchungaji, kwa kweli nimeona watu wa rika langu wote wameolewa. Sasa siwezi kubaki. Mwingine akasema mchungaji, naomba uniombee. Nikuombee nini? Niombee tu nipate mchumba. Una vigezo vipi? Anasema yoyote. Hapana. Vijana mnaonisikiliza ambao hamjaingia kwenye ndoa, punguza spidi kidogo, unisikilize hapa. Tofautisha kati ya majibu ya jambo la sasa na majibu ya jambo la kudumu. Usije ukatoa majibu ya sasa kwa kitu ambacho ukikitazama kabisa hiki ni cha kule mbele. Jua namna ya kutunza solutions zako. Uelewe kwamba hili jibu hili natakiwa nilitunze kwa sababu linaniletea kitu cha kudumu huko baadaye. Hili jibu hili lazima nilijibu kwa sababu natakiwa majibu yake hapa hapa. Katika vitu ambavyo usije ukacheza navyo kwenye maisha yako ni uchaguzi wa mwenzi wa maisha. Ndivyo vitu muhimu kuliko vyote duniani. Kuchagua mwenzi wa maisha inazidiwa na uchaguzi mmoja tu wa kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitoka kwa Yesu, namba 2 ni mwenzi wa maisha. Ukichemka hata kama una hela, ukichemka hata kama mnabadilisha magari 30. Kuna watu wenye benzi nzuri lakini hawalali kwenye vitanda. Kuna watu wana vitanda vizuri lakini hawapati usingizi. Kwa hiyo usiseme yeyote. Kwanza usijirahisishe. Kuwa ghali. Haleluya. Kuwa ghali kidogo. Wewe ni wa ghali. Yaani kwanza kitendo cha kuwa tuna ubongo, wewe ni wa ghali. Sasa ongezea na akili, unakuwa ghali zaidi. Usijirahisishe. Kwanza kabisa, tamaa ni hisia inayobadilika, lakini upendo ni kanuni ya kudumu. Jana hapa wakati tunaongea ongea kidogo, niliwaambieni kwamba katika viumbe wagumu kuishi nao ambao inatakiwa kutumia akili nyingi ni wanawake. Katika viumbe ambao ni rahisi kuishi nao ni wanaume, inatakiwa tu utumie hekima. Yaani ukiwa tu na hekima unaishi na mwanaume. Alafu ukiwa na akili unaishi na mwanamke. Yaani rahisi na Biblia iko wazi kabisa, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Hajasema kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukafunga na kuomba kwa ajili ya mkeo. Mungu anakutazama, sema nilishawaambieni. Hawa viumbe ishini nao kwa nini? Kwa akili. Akili yao ni nini? Wao wana respond, wanapokea katika mambo mengi. Kwa hiyo homoni zao zinajibu haraka kuliko sisi. Wao ni watu wa emotions nyingi wakati wote. Kwa ukiamua tu kwamba leo ana hasira sana, ukaamua kugeuza hasira ya mwanamke kwa furaha, ni within few minutes amecheka. Lakini pastor, inakuwa kuwaje? Akili. Ukimkuta amekasirika, nenda naye. Ana msongo wa mawazo, anakusimulia kazini leo amenisumbua kweli kweli, mwambie hao wabaya kabisa. Wamekusumbua hao. Sasa wanaume kwa kuwa tumeumbwa kuzalisha majibu, mke akwambia wamenisumbua kazini, sema achana na hiyo kazi. Hasa useme achana na hiyo kazi, kwa sababu ni watu wa emotions. Sasa anaanza anakaa mwenyewe, na mme wa ajabu, hata kazi yangu haipendi, hajui hii ndio ninamsaidia hata kulipa ada za watoto. Nilijua tu tangu mwanzo, nilikuwa najua kazi haipendi hii. Unaishi na kiumbe ambaye unaweza ukawa umeshika simu yako, una chat au unamjibu mtu, yeye amekaa pale anakutazama, mkeo anakutazama tu, hapo kichwani ana vikao vinaendelea, na vikao kimoja hapo ni hiki, ana chat na nani? Mbona amecheka? Kwa nini kwangu asicheke? Kuna mtu.
Unakuta mama anapita pale ulipokaa, sio kwamba anataka, yani anataka tu apate kachobis kaku. Kwa unakuta tu anapita pale. Baba nani? Kuna jambo nitakwambia baadaye. Na baadaye anaweza akahitimisha hitimisho lake kabisa kwenye kichwa, akajua kuna mtu ambaye ulikuwa unachati naye na mlikuwa mnacheka, basi hitimisho limehitimishwa hapo kichwani, umetulia. We mwenzangu, huku ulikuwa unaelekeza maelekezo ya kazi, maana ni bosi, kwamba pale bwana sasa mweke hivi hapa, sijui kiwe hivi kiwe hivi, wanakusimulia, unajua ile kazi imefanywa hivi na hivi. Ujinga huo, huku unacheka. Umeshamaliza, unaingia nyumbani kitandani, pap. Sasa unawaza, kuna nini kimetokea? Vikao. Sasa akili ni nini? Ukishaona mazingira tu unaelewa kuna emotions zinaendelea. Kwa fulani leo nilikuwa nawaelekeza watu kazini, wamenitibua leo, yani mambo ni mengi. Alafu wameniambia kuna mjinga mmoja hapo eti sijui ameweka cheti hiki akaweka huko, yani mpaka anachekesha. Nimecheka leo kweli kweli. Akaanza oh, ndio hii, sawa. Ukaoge. Ishi na wake zenu kwa upendo. Ni kanuni ya kudumu. Wakorinto wa kwanza sura 13 fungu la 8. Huwa nikiongea na vijana ambao tunawaandaa kwa ajili ya ndoa, nawaambia kaisome vizuri Wakorinto wa kwanza 13, kaisome vizuri ndipo ujipime hapo. Ukiona kilichoandikwa hapo kipo kwenye maisha yako, ingia kwenye ndoa. Ukiona kilichoandikwa hapo hakipo katika maisha yako, fikiri mara mbili. Neno la Mungu ndio mwongozo pekee katika ndoa zetu. Haleluya. Wakorinto wa kwanza sura 13 imeelezea vizuri mambo ya upendo jinsi yalivyo. Lakini twende kidogo kwa haraka pale. Upendo hauna upofu. Kuna lugha ambayo anasema mapenzi ni upofu. Sio kweli. Shauku ndio ina upofu. Tamaa ndio ina upofu. Kuna ishara Mungu anaweza kupatia ukazipotezea potezea. Lakini upendo huona na kuchunguza. Shauku ina tabia ya kupotezea. Waswahili tuna msemo mzuri sana, watu tunapenda kusema kwamba hata kama ukiambiwa yule yuko hivi, unasema hilo ni chongo tu. Unaambiwa kabisa, unajua huyu ana tabu hizi na hizi, sema nyinyi ndio mnamuelewa vibaya. Maana wakati kinachokuongoza ni homoni. Na kuna homoni wakati wa hayo mapenzi yanapoanza anza hapo, zinakuwa kwenye mwili kiasi kwamba unakuta watu wanachati mpaka saa 9 ya usiku, simu haziwekwi pembeni, mpaka zimekuwa za moto. Ameenda ameunga kabisa pale kwenye umeme pale ili aendelee kuchati. Wanachati, wanafurahi mpaka asubuhi, yupo kazini anasinzia. Sasa mara pap umeingia kwenye ndoa. Pup. Inabakia tu simu ikipigwa ni ya maelekezo ya majukumu. Halo, habari za kushinda? Salama. Mmekumbuka kuwapa kuku maji? Sema ndio, asante. Na wanaume ukiwauliza, mbona siku hizi huongei sana? Mwanaume anakuambia niongee nini? Yaani tulishamaliza. Upendo halisi una tabia kuchunguza mpaka vitu vya ndani, tabia ya mtu uweze kuielewa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13, anapoelezea mfano wa Yesu pale, kuna mambo fulani ameyaelezea pale, lakini baadaye aliulizwa kwamba kwa nini unaongea nao kwa mifano? Anasema kutazama watazame lakini wasione. Unaweza ukaiweka hivi, shauku au ile hali ya tamaa unaweza ukaiweka kwenye maneno yafuatayo: wanatazama lakini hawaoni. Lakini kupenda unaweza kuweka hivi, heri macho yenu kwa kuwa yanaona. Upendo unaona lakini unakubali ule uhalisia. Mmoja akaniambia hivi, kati ya vijana ambao walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, akaniambia, mchungaji, huyu ni mchumba wa nne nimemwacha, wa nne. Alikuwa ni msichana. Sema huyu ni wa nne. Lakini kuna vitu nimeviona kwa huyu pia naye naona kwamba hatutafunga ndoa. Wakati huo mchumba amejitambulisha na kila kitu iko sawa. Nikamuuliza sababu ni nini? Akanisimulia wa kwanza alimwacha kwa kitu gani, nikaandika. Wa pili alimwacha kwa kitu gani, nikaandika. Wa tatu kitu gani? Huyu ni wanne naye tena kuna vitu gani? Akanitajia vile vitu navyo ambavyo anasema anamwacha, nikaandika. Mwisho nikamwambia, dada yangu, kwa ushauri naokupa, kaolewe na malaika.
Kwa sababu vitu vile muhimu alivyonitajia kwamba huyu jamaa anavyo ni vile vitu muhimu ambavyo vinafaa kwa mwanamume yeyote. Nilivyomuuliza yuko hivi, tiki. Ana tabia hizi, tiki. Ana tabia hizi, tiki. Zote tiki. Katika zile tiki muhimu ambazo nimempatia, yule jamaa alikosea vitu vya kawaida kama vitu vinne ambavyo ndivyo anamwacha. Nikamuuliza swali nikamwambia, unataka umpate nani? Nikamwambia tena una bahati. Umepata wa kwanza ukamwacha ukachumbiwa. Wewe una bahati, nyota yako inang'aa. Wa pili, wa tatu, alafu unaniambia wa nne naye unamwacha. Nikamwambia kwa kweli, kwa urahisi kabisa, wewe ni mdogo wangu kabisa, mwambie Mungu akushushie malaika Gabrieli. Lakini kwa binadamu. Sasa unasema mchungaji unamaanisha nini? Hatutafuti mtu mkamilifu, tunatafuta mtu aliye tayari kujifunza kubadilika. Simple. Hakuna mtu mkamilifu, kila mmoja ana mapungufu yake. Mwingine akaja amefura kabisa, Pastor, mimi naondoka, ana watoto wanne, mimi naondoka, hii ndoa naiacha. Nikamwambia sikiliza, unaiacha hii ndoa subiri, mama yako anajua? Sema hapana, hajui. Nikamwambia unaniruhusu mimi nimpigie? Mpigie kabisa, nimechoka. Maana mama ndio nikimwambia kabisa ananiambia nibaki. Nikamwambia, kampigia mama, mama akapokea. Mimi ni mchungaji Mbaga. Ah, pastor, habari za huko? Nikamwambia niko na binti yako hapa. Pastor, bora amekuja hapo. Nikamwambia ndio tunaongea hapa, lakini amesema anaondoka. Sasa, anaondoka. Sasa mama, nakuweka loudspeaker, nataka ukiongea maswali yangu unijibu. Huyu binti akiwa anasikia. Sawa mwanangu, weka kabisa. Nikaweka hapo. Nikamwambia mama, nini kilikufanya ukabaki kwenye ndoa? Akanambia watoto wangu, watoto hao. Ulisemaje? Sema niliapa baba, nikasema wakimaliza sekondari naondoka. Nikamwambia wakamaliza. Waliomaliza kabisa. Nikasema chuo. Wakimaliza chuo mimi nafanya nini? Naondoka. Nikamwambia mama, sasa na wajukuu umeletewa. Sema baba, nimewaza umri huu tuachane, naenda wapi? Simple. Sasa tukiongea hivi kuna watu wanasema lakini mchungaji, nyie wachungaji ndio mnaoacha mpaka watu wanauawa katika mahusiano. Usiseme hivyo. Kuna viashiria vya hatari ambavyo vinaweza kuleta kifo kwenye ndoa yako. Hivyo tutajifunza baadaye, ambavyo ukivijua tafuta msaada haraka sana. Lakini kwa urahisi Mungu anachukia talaka. Kwa hatuwezi kuiremba kwa namna yoyote ile. La hasha. Tofauti ya tatu, tamaa hutazama mambo ya nje tu, lakini upendo huzingatia mambo ya ndani. Yaani hata ukimuuliza kwa nini unampenda, anakuambia ananivutia. Sasa sikiliza vizuri hapa. Kuna mwanamitindo mmoja nchini Australia. Ni mwanadada alikuwa ni mzuri wa kuvutia. Ukisikia mwanamitindo, hawachukui mwanamitindo yeyote. Yaani huwezi kuchukua mtu ambaye hayuko sawa ukamweka atangazie gauni. Nao wanaangalia, wanawakagua. Akaolewa na tajiri mmoja mfanya biashara kule Australia. Huyu dada akiwa yupo kwenye chumba chake wakati mume wake amesafiri, nyumba ikashika moto. Wataalamu wa ngozi wao wanajua kuliko mimi. Akaungua 75% ya ngozi yake. 75% ya ngozi yote ikaungua. Ukiangalia wale mnaopenda kugugu mnaweza mkakuta hiyo story kwenye mitandao. Ukimuona jinsi alivyo, ukaonyeshwa na picha za zamani, ni kama kifo na usingizi. Siku moja kuna show moja ikaandaliwa. Ilikuwa ni Brisbane. Wamewekewa zulia jekundu. Huyu jamaa yuko na huyu mke wake, mfanyabiashara maarufu, zulia jekundu limewekwa hapo, anafahamika, ana pesa, amemshika mkono yule mwanadada, wanaingia wote kwenye ile show pale. Akaingia kwenye, waandishi wa habari nao wako hapo, ni mnawaelewa tabia zao. Kamera, picha zikapigwa. Wakati wa kutoka akamwahi yule jamaa. Akamwambia bwana, hongera sana. Sema asante. Hapa tumekuona umeingia na mke wako hapa. Anasema ndio. Tuna swali la kukuuliza, je, unaweza kujibu lolote? Anasema uliza. Akasema nini kimekufanya? Kwanza unamwonaje mke wako kabla ya kuungua na baada ya kuungua? Anasema ni yule yule. Nini kimekufanya useme ni yule yule?
Anasema najua mnakoelekea, niulizeni tu, mnataka kuniuliza habari ya uzuri wake. Jamaa akaenda straight, anasema unauonaje uzuri wake? Anasema nilioa character, tabia yake ya ndani, sikuoa mwonekano wake wa nje. Kwa mwonekano wa nje unaweza ukabadilika, lakini character, tabia yake ya ndani iko pale pale. Haleluya. Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya matamanio. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 7, Mungu anaongea maneno haya. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama kitu gani jamani? Moyo. Bwana hutazama moyo. Nami nataka nisikie sauti zenu kidogo. Mwanadamu hutazama sura ya nini? Sawa sawa kabisa. Lakini huyu Bwana yeye anatazama nini jamani? Moyo. Hiki ndicho kitu cha kutazama. Unaweza ukaona huku nje amekupendezea jinsi unavyopenda, lakini moyo ni mweusi. Yaani moyo umevurugika. Moyo, tabia ya ndani. Kuna tofauti kubwa kati ya character, behavior na habit. Haya maneno yote ya mkoloni yote matatu kwa Kiswahili ni tabia, lakini kwa lugha ya mkoloni yana maana tofauti kabisa. Character ni tabia isiyobadilika. Ndio kwa sababu herufi A ukiwa hapa Tanzania ni A, ukiwa Kenya itakuwa A, ukiwa Nigeria itakuwa ni A. Tunaweza kutofautiana tunavyoitamka, lakini iko vile vile. Ndio maana katika lugha inaitwa A character, B character, H character. Mwingine anaweza akiona ile H anasema H, mwingine L anasema L, lakini zote inabaki ni character. Hiyo ni L character, H character, hiyo ni character. Behavior ni tabia ambayo unaionyesha kulingana na mazingira. Kwa unaweza ukaona hapa kabisa, kwa sababu mimi ni mchungaji, napokuwa mbele yako naongea na wewe vizuri kwa moyo wa upole, kwa sababu ni mchungaji. Lakini siku ukiingia kwenye anga zangu na kuambia utu wa kale umefufuka, ndipo unajua kumbe ule upole wake ilikuwa ni behavior, lakini kwa character huyu bado sio. Habit ni tabia ambayo unatenda kwa kurudia rudia. Kila mmoja na tabia yake, ukirudia rudia inakuwa sehemu ya maisha yako. Mfano mimi nikija nyumbani kwako ukanikaribisha, kiti cha kwanza ambacho nitakaa nikala chakula hapo, huwa ninakikariri, na siku nyingine nikija napenda nikae hapo hapo. Inakuwa ni habit. Kuna njia mimi nimekuwa nikipitia ndefu wakati naendesha gari, kumbe ni ndefu kwa sababu ni habit. Nilivyokuja kugundua kuna njia fupi, nikagundua kumbe nilikuwa napitia mlolongo mrefu. Habit. Mnapokuwa kwenye mihemko ya mapenzi ya awali, kinachotumika ni behavior. Jamaa akikutaka na akijua kwamba mama yako ni mtu wa dini sana na mnapenda kanisa, na yeye anakuja kanisani siku ya Jumatano, hutamkosa. Kwanza anavaa tai na koti na anachukua Biblia kama 3 4, King James Version, Good News iko hapo, alafu ana Desire of Ages. Alafu akija hapo kanisani akikaa, kabla chochote akijaendelea, ndume inakaa inatulia, inaomba kwanza kimoyomoyo. Siku ukimwambia mama yule ndiye mchumba, anasema huyo ndiye mwenyewe. Mtu wa Mungu hata kanisani akiingia anaomba kwanza. Sasa unasema mchungaji, lakini tutajuaje kwamba tabia zao ziko tofauti? Iko hivi, huwezi, kwa sababu behavior na habit mara nyingi ni maigizo. Huwezi kuigiza muda mrefu. Epuka mtu anayekuja na kuambia tufunge ndoa haraka haraka, na wanakuja na gia hii, kazini tumeambiwa tupeleke vyeti vya ndoa, au wanakuambia naenda Marekani, kwa hiyo inabidi tufanye haraka haraka. Mwisho unawaza natokea Makanya, nimepata nafasi ya kwenda Marekani.
Hii nafasi ni neema ya Mungu nimeshushiwa. Subiri uende, ndipo utaelewa. Sikiliza vizuri hapa. Bwana anauangalia moyo. Mwanzo 39 fungu la 7 hadi la 9 kuna maneno haya natamani uyapate. Ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe mkewe. Nitafanyaje au nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Biblia haisemi mke wa Potifa alimpenda Yusufu. Inasema akamtamani. Kwa mgogoro hapa ni matamanio. Na Yusufu alikuwa na akili nyingi, hakuwa tu na ubongo. Ubongo wake ulikuwa una akili pia. Akaanza kutazama akasema, ndio hii ni starehe ya muda, lakini nakwenda kuniharibia maisha yangu ya mbele. Akasema haiwezekani, ameniachia kila kitu isipokuwa wewe peke yake. Mama akatengeneza mazingira yote aliyotengeneza. Yusufu msimamo wake ukawa pale pale. Vijana wote mnaonisikiliza hapa, Mungu akusaidie. Tunza nguvu zako za ujanani kwa ajili ya ndoa yako. Maana huko unakoenda kuna majukumu mengi yanakungoja, makubwa sana. Akili nyingi inatakiwa itumike kulea watoto, kupambana na uchumi. Usichezee sasa. Tunza kwa ajili ya vita ya familia iliyoko mbele. Akagoma kabisa. Ingekuwa ni vijana wa sasa, mke wa bosi, alafu aende kwenye kilinge cha vijana wenzake awasimulie, bwana vipi? Mke wa bosi bwana. Wanaambia changamka, acha ujinga. Acha ujinga. Yusufu anasema nitafanyaje kosa hili, ubaya huu, nimkosee nani? Msione kwani kila saa anasema turudi kwenye Biblia, turudi kwenye Biblia, turudi kwenye Biblia. Wazazi mnaonisikiliza hapa, watu wazima mlioko hapa, kizazi hiki unajua kinatolewa kwenye Biblia kinaingizwa kwenye social media. Yaani kuna mtu hapa, hata hivi tunavyohubiri hapa, yaani kama kuna kitu kimemfunga hapa, anatamani tu tutoke awashe data, aingie TikTok, aingie Instagram. Binti moja alipata msongo wa mawazo wakati anahojiwa na kansela wake kwamba nini kimekupa stress? Anasema niliposti picha yangu juzi nimepata like 2. Ina maana hawajaipenda picha yangu. Mmeona Profesa Bisanda, tuna kizazi ambacho kinaelekezwa kwenye ni jinsi gani watu wanavyonisema. Yaani ndio maisha yake yatakavyoenda hivyo. Kwa hiyo watu wana comment nini kuhusu mimi? Kwa hiyo watu kwambia uko vizuri sana, wanasema safi sana. Tunahitaji kizazi ambacho hakitaangalia comment za watu, kitaangalia comment ya Mungu. Mungu anasema nini? Hicho ndicho cha msingi sana. Sio watu wanasema nini. Kwa taarifa yako, kila utakachofanya watu watasema. Nenda ukajaribu, utakuja kuniambia. Anza kuuza nyanya, wanasema na degree yake nzima anauza nyanya. Usiuze nyanya, baki hivyo hivyo. Anasema shule imemsaidia nini? Yuko nyumbani amekaa tu. Si unasubiria comment za watu? Mimi nimekuta ndume moja hapo Kenya ina masters, inaendesha boda boda. Degree 2 boda boda. Hata mimi wakati namshangaa shangaa nikashangaa kwenye TV moja ya Kenya wamemtoa, walikuwa wanamhoji. Nilikutana naye na mimi nikamuuliza una masters? Sema nina masters. Ya nini? Anasema business administration. Sasa vipi? Anasema usinione hapa nina hii boda moja, lakini nilianza na hii moja, naipenda sana boda yangu. Anasema lakini hii imenizalia boda 10 na vijana na wa manage hapa. Elimu yangu na iapply kwenye boda. Kuna mtu hapa ana msongo mpaka ameanza kutumia antidepressants, madawa ya kupunguza msongo. Ukimuuliza anasema ajira. Ajira nini? Umesoma? Ndio nimesoma. Kama elimu haikusaidii kujua kupambana na maisha, rudi shule tena.
Haijakusaidia chochote. Rudi tena. Vijana wakishaelewa kutofautisha kati ya mhemko na upendo, wataingia vizuri katika ndoa. Siwaahidi ukamilifu, lakini nawaahidi furaha. Haleluya! Hiyo wataikuta. Hebu nione kama swali yangu haya mnaweza mkajibu vizuri mlioko hapa wote. Tuanze kuangalia. Utajibu kweli au uongo nikisoma sentensi moja. Kama ni kweli sema kweli, kama ni uongo sema uongo. Sentensi yangu ya kwanza: tamaa ni uasherati, lakini upendo uko safi. Tamaa hufurahia zinaa, lakini upendo husubiri. Upendo hufurahia tendo ndani ya ndoa pekee na sio nje ya ndoa. Aha, darasa linakwenda vizuri sana. Tamaa ina tabia ya ubinafsi, lakini upendo ni kujitoa. Haleluya. Katika ndoa kuna watu ambao tunawaita narcissist. Bado hatujapata Kiswahili vizuri, tukiipata tutakitumia. Lakini ukiwa na mwanamume au mwanamke ambaye ni narcissist, moja ya tabia zao ni waigizaji wazuri, na maigizo yake yote ni kwa ajili ya faida yake yeye. Yaani anaweza akajidai mgonjwa. Vipi? Anakuambia kimechoma hapa. Ungekuwa una ka video kako wakati ule unambeba vizuri, pole tu ndio hospitali, alisema ngoja tu nipumzika. Unakuja, kuna nini hapa? Sasa tufanyeje? Nawaza hizi nguo za watoto nitafuaje? Mtu wa watu na upendo wake sasa, basi tulia nikakusaidie kufua. Mungu angekupa video ukaingiza kwenye moyo wake, uko moyoni. Na sisti moja tabia yake, anakosea yeye. Amekosea kabisa. Mnapokaa kwenye meza kuongea tatizo, mjadala utaenda, kibao kitageuka, wewe ndiye uliyekosa. Na anaukalia kooni, niombe msamaha. Lakini nimekuta kabisa message. Ulikuwa unafuata nini? Niombe msamaha. Sasa sikiliza, kwa kawaida upendo una tabia ya kupenda mwingine na sio kujipenda wewe. Unasema hivi, ikatokea mtu kabisa amekamatwa kwenye 12, huwa anakuwaje mwenye upendo? Ni simple, nimekosea, nisamehe. Na wewe dada yangu, naongea na dada zangu kidogo hapa. Ukiwa na mtu kama huyu ambaye ni simple anakuambia nimekosea nisamehe, acha sasa kupanga viti ukaanza kupanda juu sasa. Maana kuna ile kupanda juu ya viti sasa. Uache. Mungu akuone. Yaani njia nzuri tu ni hii. Umekubali yaishe. Mshike mkono mume wako, pigeni magoti, omba. Ukifunga kile kitu kwa maombi ni ngumu kurudi. Lakini ukakifunga kwa msuto, unasubiria video clip vile unajua hiki ndio kinamfaa huyu jamaa. Yaani kimerusha tumekiona, we nitumie kipande hicho. Kikitumwa unapeleka. Hatuendi kwa kusutana, tunaenda kwa maombi. Haleluya. Tunaenda kwa maombi. Upendo unatafuta kujitoa. Upendo ni wa kujitoa. Wakorintho wa kwanza 13 fungu la 4 na la 5, unaweza ukaandika ukajisomea wewe mwenyewe nyumbani. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Shauku linalopendwa zaidi ni mimi nataka nahitaji, lakini neno linalopendwa zaidi na upendo ni wewe unataka nini, unahitaji nini, ni kumtanguliza mtu mwingine. Hatimaye tunafikia kwenye hitimisho lifuatalo. Hatimaye chanzo cha tamaa tumekijua ni shetani, lakini chanzo cha upendo ni nani jamani? Ni Mungu. Mungu ndiye chanzo cha upendo.
Yohana wa kwanza 4:8 anasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Palipo na upendo kuna vitendo. Lazima, lazima kuna vitendo vitaonekana tu. Sasa kila mmoja ambaye amesikiza somo hili, ni vizuri kuanza kujiuliza we mwenyewe. Ingekuwa tumeweka point hapa kwenye ubao wetu mara fulani, kila mmoja anaanza kujichunguza na kujiassess yeye mwenyewe. Swali la kujiuliza ni hili: je, uhusiano wangu mimi mwenyewe ukoje na mwenzi? Upendo wangu ukoje? Ikiwa bado hujaoa au hujaolewa, alama yako ya upendo iko chini, nini kifanyike? Lakini ikiwa pia umeoa na umeanza kujichunguza hapa kwa haraka, tunasema lakini kiangalia, mbona kama upendo wangu bado alama zake ziko chini, nini kifanyike? Sikia mambo yafuatayo. Unaweza ukatumia sentensi hizi. Swali ambalo unaweza ukajiuliza pia, ninapaswa kuacha mambo jinsi yalivyo, muda utaamua, au nichukue hatua fulani? Wewe kijana lazima ujiulize, ninapaswa kufanya mabadiliko kutoka kwa tamaa hadi kuingia kwenye kanuni au upendo halisi? Ikiwa mabadiliko hayawezekani, ninapaswa kuacha uhusiano huo, hasa kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Ndio walengwa hapa. Ukiona kuna vitu havibadiliki, Ellen White anasema ni bora kuvunja uchumba usiofaa kuliko nini? Ndoa. Kwa ukiona hapa hakieleweki, hata hiyo bado mimi nauliza maswali. Kuna watu wanaambizana, umechelewa, umechelewa kuoa, umechelewa kuolewa. Huwa nawauliza, mnalinganisha na nini? Yaani aliyewahi ni yupi, aliyechelewa ni yupi? Bado sijapata mtu ambaye ananiambia bwana, kuchelewa ni hivi na kuwahi ni hivi. Mimi ninachojua kupata mtu sahihi ndio kitu bora zaidi kuliko uwahi, alafu huko ndani utaelewa we mwenyewe. Kwa upande mwingine, ikiwa tayari umeingia kwenye ndoa na ukagundua kwamba kuna kasoro katika ndoa yako, ushauri ni rahisi namna hii: anza kufanyia kazi. Ngoja niwasogelee kidogo wanandoa kabla sijafunga somo la siku hii ya leo. Imani yangu ambayo ni ngumu mimi kunishawishi, bado naendelea kuiamini hiyo, huenda utanishawishi huko baadaye, mimi sijui. Ili ndoa iweze kutengenezwa vizuri, ni lazima pawe na uhusiano au ushirikiano wa watu wangapi? Wawili. Hawa watu wawili wakidhamiria kuitengeneza ndoa yao vizuri, hakuna talaka, 100%, kwa sababu hakuna kosa jipya chini ya jua. Hicho ambacho unasema umekosewa, kuna wenzio walikosewa sana. Mgogoro ni pale ambapo mmoja anahitaji kutengeneza na mwingine hana mpango. Omba Mungu sana ambadilishe mwenzako, lakini naamini kabisa Yesu Kristo akiingia, ya kale yanapita, tazama yanakuwa ni mapya. Wanandoa wenzangu, zingatia haya. Hupaswi kumbadilisha mwenzi wako, ni lazima wewe upambane kubadilika kwanza. Haleluya. Ukipambana kumbadilisha mtu haiwezekani. Pambana kubadilika wewe. Unapaswa kumtunza mwenzi wako na kuboresha alama, kuongeza alama zile za upendo. Kwa urahisi, endapo utasahau mengi niliyoyaongea, ukumbuke hili. Upendo ni ufahamu wa kujua nini ni kizuri kifanywe kwa ajili ya mwenzako. Hisia ni kufanya kulingana na mhemko wa wakati huo. Nikitaka nikupime kwamba kweli una upendo au huna, siku amekukasirisha lakini bado unampa hela ya matumizi, huo ndio upendo. Haleluya. Lakini amekukasirisha unasema utajua mwenyewe, huo ni mhemko. Hatutendi mambo mema kwa wenzi wetu kwa sababu tunajisikia. Tunatenda mambo mema kwa wenzi wetu kwa sababu ni vizuri kutenda mema. Ukiendekeza hisia, kwa nini leo humpelekei maji ya kuoga? Sijisikii. Kaa hapo na hujisikii, maana huishi na Mungu, unaishi na mwanadamu. Mungu atusaidie sana.
Kwa haraka sana tujifunze upendo kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye pekee wa kujifunzia upendo. Mchungaji sijui nani, mwanasaikolojia, tutaongea mengi, lakini final ni Yesu Kristo. Huyo ndiye wa kujifunzia kwake. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini Warumi 5:8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kiukweli mwanamume anafanana na Kristo. Kwa hiyo anatakiwa ni kama vile anapambana zaidi kwa ajili ya familia yake. Mchungaji Njuguna akasema, Mungu wa wanaume yuko wapi? Alikuwa anamtafuta. Anasema kwa kuwa unapoenda kutafuta pesa zako, mke wako anazisubiri. Mama yako mzazi anasubiri hizo pesa hizo hizo. Na hata ndugu zako nao wanatamani ufe warithi mali zako. Mungu okoa wanaume. Lakini huu ndio uhalisia wenyewe. Nilipenda fungu hili sana ambalo ni la pekee sana. Yesu anaongea vizuri katika habari ya upendo tunapoelekea kumalizia. Anasema hivi kwa haraka haraka sana. Fungu la Yohana 13 fungu lile la 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Naomba watu wote msimame. Naomba unisikilize vizuri. Ninajua kabisa wasomaji wa Biblia mliosimama hapa na mnaotazama kule, kuna andiko mnalifahamu sana, tumelishikilia. Linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu alishakuja akaeleza amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Mpende mke wako, mpende mume wako kama Kristo alivyokupenda wewe. Huu upendo wa Kristo ukiingia kwenye familia, amani itatawala. Rafiki yangu, haijalishi ya kwamba maisha yakoje, lakini ukimkaribisha Yesu katika ndoa yako, ukimkaribisha Yesu katika uchumba wenu, Yesu akawa hapo katika huo uchumba wenu, amani na hekima ya kimbingu itatawala. Huyu Yesu ambaye nakuambia habari zake alitoa uhai wake kwa ajili yako. Ilipogharimu kifo, alikubali kufa ili wewe uweze kuokolewa. Ikiwa wewe tu unahangaika kwa ajili ya watoto wako, Kristo anahangaika zaidi kwa ajili yako wewe. Kwa kulijua hili, onyesha upendo huu kwa wanaokuzunguka. Onyesha upendo huu kwa watoto wako. Onyesha upendo huu kwa mke wako. Onyesha upendo huu kwa mume wako. Upendo ambao kipimo chake ni Kristo alivyokupenda. Kila ukiwaza kumfanyia mwenzi wako jambo, wazo hili lije kwanza. Je, Kristo angekuwepo angemfanyia nini? Jibu utakalopata ndilo ufanye. Fumba macho yako sasa. Fumba macho yako. Tunapokwenda kuomba sasa, inawezekana upo katikati yetu na wengine wanafuatilia kule mbali. Unasema, jioni ya leo natamani Kristo anipe ule upendo wa kwake, nami nikausambaze kwa wanaonizunguka. Ikiwa hili ndilo ombi lako, unasema nahitaji na mimi upendo wa Kristo uwe kwangu, nyosha mkono wako wa kulia. Unasema mchungaji, kwa kweli natamani huu upendo wa Kristo, nijifunze kwake, nisijifunze kwa mtu mwingine, nijifunze kwa Yesu. Wakati macho yamefumbwa, nyosha tu mkono wako, unasema natamani huu upendo. Na ikiwa moyoni mwako unasema Kristo nisaidie katika upendo huu nikauonyeshe kwa wale ambao wananizunguka, ndicho ninachokitamani, ndicho ninachokitamani. Kristo alikufa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama mikono hii iliyonyooshwa. Hawa ni watoto wako, wanatamani ule upendo wako, upendo wa agape, upendo ambao wewe mwenyewe ulitoa uhai kwa ajili yetu. Huo ndio ukaingie kwa mtoto wako. Tazama yule ambaye amenyoosha mkono wake akiwa kwenye television, katika vituo vya mahubiri mahala fulani, amenyoosha mkono wake. Kuna yule ambaye anasikiliza kwa njia ya redio, kwa imani amenyoosha mkono, anahitaji uweze kumbadilisha kwa ajili ya familia yake. Kuna mtoto pia amenyoosha mkono, anahitaji umbadilishe kwa ajili ya familia yake. Wazazi wamemwambia tabia zake mbaya, ameshindwa kubadilika, lakini upendo wako Yesu unapoingia ndani yake sasa, akapokee badiliko hili.
Ninakushukuru maana kwa kunyoosha mikono hii ni ishara ya kwamba tumekubali upendo huo uingie kwetu. Tujaze upendo huu tukauonyeshe kwa watu wengine. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Kesho usikose tena.
Mwisho wa mambo yote umekaribia sana. Iweni na akili wapendwa, mkikesha katika sala. Kumbukeni ahadi ya Yesu kwamba atarejea tena. Kumbukeni ahadi ya Yesu kwamba atarejea tena. Tusichoke kusubiri, kwani aliahidi atakuja kutuchukua alipo yeye nasi tuwepo. Heri yule akeshaye kulitafuta neno, kwani hatujui muda gani atarudi Mwokozi. Kristo ajapo kweli, watu watalia sana, wakiomba milima mikubwa ipo wapi itufunike? Ndipo Bwana atapoyatenga ngano kweli nayo magugu. Ndipo Bwana atapoyatenga ngano kweli nayo magugu. Tusichoke kusubiri, kwani aliahidi atakuja kutuchukua alipo yeye nasi tuwepo. Heri yule akeshaye kulitafuta neno, kwani hatujui muda gani atarudi Mwokozi. Sote tusumbukao na mambo ya dunia hii, Yesu atuita kwa upole, tulolemewa na mizigo. Nira yake Bwana ni laini, mzigo wake mwepesi sana. Nira yake Bwana Ni laini, mzigo wake mwepesi sana. Tusichoke kusubiri, kwani aliahidi atakuja kutuchukua alipo yeye nasi